Historia ya mkoa wetu wa Mwanza ulianza tangu enzi za Sukuma Land hadi kipindi cha utawala wa Mwingereza alipoanzisha utawala wa majimbo, yani provinces. Wakati huo ukoloni, Tanganyika ilikuwa na majimbo ya kiutawala manane. Mkoa huu ukiwa bado umeungana na maeneo ya Kagera, Mwanza, Shinyanga, ulijulikana kama Lake Province. Baada ya uhuru mwaka 1961, mkoa wa Mwanza ulianzishwa ukiwa na wilaya nne tu. Mkoa wetu wa Mwanza wakati unaanza 1961 ulikuwa na wilaya nne, yaani Ukerewe, Geita, Mwanza na Kwimba. Kwa hiyo hata mimi kutoka Ukerewe ni moja ya wilaya kongwe sana katika mkoa huu. Ukerewe hoye!
Oye.
Ndugu wananchi, katika wilaya zote hizo nne, Ukerewe, Geita, Mwanza na Kwimba, tunaona imebaki Ukerewe na Kwimba tu kutokuwa mikoa, lakini Mwanza kama mkoa na Geita kama mkoa, na inavyoonekana labda baadaye wilaya yetu ya Ukerewe nayo inaweza kawa mkoa mkoa vile, na ikimpendeza basi na mimi ndo nianze kuwa mkuu wa mkoa wa kwanza pale. Uhuru hoye!
Oye.
Ndugu zangu, miaka 63 iliyopita mkoa wa Mwanza haukuwa hivi. Mkoa mzima wa Mwanza ulikuwa na kilomita 8.8 tu za lami, kilomita 8.8 ya lami. Leo tunazo kilomita zaidi ya 359.8. Lakini barabara ya changarawe kwa mwaka 1961 ilikuwa ni kilomita 125 tu. Leo tunazo kilomita 2,200 laki mbili elfu mbili laki mbili milioni mbili laki mbili kumi na tatu elfu mia sita hamsini na sita hizo kilomita ambazo za changarawe. Barabara ya mawe imeongezeka kutoka kilomita 0 mwaka 61 hadi kilomita 18.7 mwaka huu 2024. Barabara za zege zimeongezeka kilomita 0 mwaka 61, leo tuna kilomita 11.339 mwaka 2024. Barabara za udongo zimeongezeka kutoka kilomita 2588 mwaka 1961, leo tuna kilomita zinaonekana hapa ni milioni sita, no, kilomita 6659.8. Uhuru hoye!
Oye.
Ameeleza architecture jinsi mwaka 61 maendeleo yalivyokuwa na sasa hivi 2024 maendeleo yetu yalivyokuwa. Ndugu zangu, kwa upande wa huduma ya maji tumepiga hatua sana. Leo tumeweza kuwafikia wananchi maji safi na salama kama ifuatavyo. Wakati wa uhuru mwaka 1961 wananchi wa mkoa wa Mwanza walipata huduma za maji safi na salama vijijini kwa umbali usiozidi mita 400 kwa wastani wa asilimia 19 tu ndio walikuwa wanapata maji kwa wastani wa mita 400. Wakati hivi sasa mwaka 2024 ni asilimia 70 ya watu wanaopata maji chini ya mita 400. Lakini kwa mijini mwaka 61 wastani wa maji safi na salama ulikuwa ni asilimia 35 na sasa ni zaidi ya asilimia 87 kwa wakazi wa mijini. Tupigie makofi serikali yetu. Ndugu zangu, kwenye elimu yapo mafanikio makubwa yameelezwa na watu wa mada, yameelezwa na kaimu rasi tangu tulikotoka mpaka sasa hivi. Mafanikio ambayo tumeyapata, naomba tujikumbushe kidogo, kwa sababu kuna watu wanafikiri kazi haijafanyika. Katika mwaka 1961 mkoa mzima wa Mwanza ulikuwa na sekondari 5. Sekondari ngapi? 5. Ni kama yale mabao ambayo mnyama alipigwa kipindi kile. Mabao mangapi? Sekondari 5 tu mkoa mzima wa Mwanza. Sekondari ya kwanza ni Bwiru ya wavulana, ambayo ilianzishwa mwaka 1920. Sekondari ya pili Bwiru wasichana 1952. Sekondari ya tatu Msumba Sekondari Rosary ambayo ilianzishwa 1953. Mwanza Sekondari iliyojulikana kama Chopra ilianzishwa 1959 na Nganza Sekondari ilianzishwa mwaka 1961. Leo katika mkoa wetu wa Mwanza mwaka huu 2024 tuna jumla ya sekondari 332 na zingine zinajengwa. Uhuru hoye!
Oe.
Samia hoye!
Oe.
Samia safi!
Safi.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Makofi kwa rais wetu Samia jamani. Haya mambo Waswahili wanasema usione vinaelea ujue. Ndugu wananchi, hata katika sekta ya kukuza pato la wananchi hali ni tofauti sana ilivyokuwa wakati tunapata uhuru mwaka 61 na sasa. Ni kweli zipo tofauti baina ya mtu na mtu, lakini kwa vigezo hata vya makazi, mavazi na malazi, unaona watu wamepiga hatua kubwa ya maendeleo. Nasema haya si mambo ya kubeza kama ambavyo baadhi ya Watanzania wenzetu wanadiriki kusema hakuna maana wala hakuna kilichofanyika tangu tumepata uhuru. Hivi karibuni, ndugu wananchi, nilikuwa nasikiliza malumbano ya hoja ya moja ya TV zetu hapa Tanzania. Katika malumbano yale yalionyesha kabisa kuna baadhi ya Watanzania hasa vijana ambao wamekuja kama alivyosema profesa na ni dokta hapa, baada ya muungano, wakifikiri hakuna chochote ambacho kimefanyika tangu 61 mpaka sasa hivi. Sasa naomba tujikumbushe wakati wa uhuru mwaka 61, mkoa wetu wa Mwanza katika sekta ya afya hali ilikuwaje? Katika wilaya yetu ya Ukerewe kulikuwa na hospitali ya Kabingu ambayo sasa ndio hospitali ya wilaya ya Ukerewe ambayo iko pale Nansio. Yaani katika mkoa mzima wa Mwanza tulikuwa na hospitali tatu tu. Hospitali tatu mkoa mzima. Hospitali ya pili wilaya ya Mwanza kwa maana Ilemela na Nyamagana, zote hospitali moja. Kulikuwa na hospitali moja ambayo inaitwa Mwanza Hospitali, ilikuwa eneo la Makongoro Clinic. Kwa sasa ofisi mpya za kanda ya Benki Kuu ya Tanzania. Sasa just imagine hizi manispaa zote mbili hospitali ni nini? Ni moja. Hospitali hiyo iligawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu inahudumia wazungu daraja la kwanza, sehemu inahudumia wa Asia daraja la pili, na sehemu inahudumia wa Afrika daraja la chini. Yaani hata huduma za afya bado tulikuwa tunabaguliwa. Uhuru hoye! Wilaya ya Geita kulikuwa na hospitali moja ya Geita iliyoanza sehemu ilipo sasa ambapo kuna gereza la wilaya. Kwa sasa, ndugu wananchi, mkoa wetu wa Mwanza una jumla ya hospitali 27 ikiwepo hospitali ya rufaa ya Sekou Toure na hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ambayo inatoa huduma za afya za kibingwa na kibobezi. Aidha, mkoa wetu unajenga hospitali mpya ya rufaa ya mkoa. Hospitali mpya ya rufaa ya mkoa inajengwa ya zaidi ya bilioni 4 na kadhalika katika wilaya ya Ukerewe pale Nansio. Hospitali yenye hadhi ya rufaa ya mkoa inajengwa Nansio. Makofi jamani kwa serikali yetu. Ndio maana nimesema katibu tawala, inawezekana labda ni maandalizi ya mkoa ya tuwe na mkoa wetu kule Ukerewe. Na kwa sababu bado umri unaruhusu, naweza nikaisubiri mpaka ijengwe ili kusudi jiwe la msingi au ufunguzi Comrade Ngubiagai ashiriki. Lakini hii inaonyesha ni jinsi viongozi wetu walivyokuwa na uchu wa maendeleo na kutatua shida za wananchi. Ndugu wananchi, takwimu pia zinaonyesha zahanati zimeongezeka kutoka zahanati 14 mwaka 61 hadi 371 kwa sasa.
Hapakuwa na utaratibu wa kuwa na vituo vya afya mwaka 1961, lakini sasa tuna vituo vya afya kwenye mkoa wetu wa Mwanza 68. Ndugu wananchi, mwaka 1961 mkoa wa Mwanza haukuwa na kiwanda kikubwa hata kimoja, isipokuwa kulikuwa na viwanda 8 vya kuchambua pamba kwa maana jineri, ambazo ni Nyakalilo pale Buchosa, Nyamililo pale Sengerema, Kasamwa Geita, Bukumbwi pale Misungwi, Nyambiti Kwimba, Murutunguru Ukerewe, Nasa Busega na Manawa pale Misungwi. Hizo ni jineri. Lakini hivi sasa mwaka 2024 mkoa wetu una viwanda vikubwa 64. Pia mwaka 1961 hapakuwa na viwanda vya kati, lakini mwaka huu tuna viwanda vya kati kwenye mkoa wetu wa Mwanza vipatavyo 171. Tunajua maana viwanda vinatoa ajira, vinaongeza mapato na ustawi wa maeneo yetu. Ndugu wananchi, mwaka 1961 miji ya Mwanza na Geita tu ndio ilikuwa na huduma ya umeme kwa sehemu ndogo. Vijiji havikuwa na umeme kabisa. Hivi sasa leo 2024 miji yote ya wilaya 7 za mkoa wa Mwanza zina umeme. Mkoa wa Mwanza una jumla ya vijiji 544 ambapo vijiji 521 vina umeme sawa na asilimia 95.77. Makofi jamani kwa nishati ya umeme kwa vijiji vyetu. Hiyo inaonyesha jinsi gani maendeleo ni hatua, maendeleo ni mchakato, na tunafikia yale ambayo tunayapanga. Aidha, ndugu wananchi, ni vijiji 23 tu ambavyo havina umeme kwa sasa hivi, na vijiji hivyo vingi vya vijiji hivyo vipo maeneo ya visiwa kama kule Maisome, Ukara, Sizu na Irugwa, hasa baadhi ya maeneo ya wilaya nikotoka ya Ukerewe. Lakini tunao mpango mahususi wa vijiji hivi kuwapatia umeme katika mpango wa umeme jua. Ndugu wananchi, mwaka 1961 mkoa wa Mwanza haukuwa na mradi hata mmoja wa kimkakati kwa maana strategic projects. Lakini hivi sasa 2024 mkoa una miradi 7 ya kimkakati ambayo ni ujenzi wa soko kuu mjini kati jijini Mwanza, tuna ujenzi wa stendi kuu ya mabasi pale Nyegezi, tuna ujenzi wa stendi kuu ya mabasi pale Nyamhongoro, ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 kutoka Mwanza Isaka chenye kilomita 341 na ujenzi wa jengo la abiria kubwa na la kisasa kwenye uwanja wetu wa ndege na ujenzi wa vivuko vipya 5, kivuko cha Kisolya Lugezi, Ijinga Kahangara, Bwilo Bukongo, Nyakalilo Kome na Buyagu Mbarika. Hii ni miradi ya kimkakati, ni miradi ambayo isingeweza kufanyika wakati wa ukoloni, ambao katika muda wote ambao tumetawaliwa maeneo yetu yalikuwa yanatengenezwa kama ya kuzalisha raw material na wafanyakazi tu. Leo tunajivunia kwenye mkoa wetu kuwa na miradi 7 mikubwa ambayo ikimalizika itaweza kutoa ajira, mapato, ustawi wa mji na huduma kwa wananchi. Ndugu wananchi, nimeeleza haya kwa uchache na takwimu, si kwa sababu mimi ni bingwa wa historia, hapana, bali nimefanya hivyo ili muweze kupata picha halisi ya mafanikio makubwa yamepigwa katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara.